Ni ndani ya Broke Jq Online TV. Kama bado huja subscribe, press subscribe button then ruhusu notifications and then twende pamoja. Mwanasayansi Mchina kwa jina la Li Chen alibeba silaha mpya na madhubuti ya China. Waliita Wuhan 400 kwa sababu ilizalishwa ndani ya maabara zilizo nje kidogo ya mji wa Wuhan. Wuhan 400 ilikuwa ni silaha kamili iliyoweza kudhuru binadamu tu. Waliitumia kama silaha ya kibiolojia, yani bioweapon au biological weapon. Haya ni baadhi ya maneno yaliyopo katika moja ya kurasa ya kitabu kinachoitwa Eyes of Darkness cha mwaka 1981, lakini kufanyiwa usahihi kamili mwaka 2008 na mwandishi wa Kimarekani Dean R. Koontz. Watu wengi ulimwenguni wamekuwa na maswali mengi na majibu yasiyoisha juu ya hoja hii ya Koontz, wakihusisha juu ya janga la corona lililoibuka mwishoni mwa mwaka 2019 kwa kuwa lilianzia Wuhan, China, ambapo kitabu kimeandika kama chimbuko. Pia kwa sababu ugonjwa huu ulikuwa ni wa wanyama tu kama popo, lakini baadaye ukawa binadamu kama watu wengi, hivyo watu wengi wamejenga fikra kama Koontz. Utata zaidi juu ya utabiri wa kuibuka kwa janga la corona ulitolewa na Mama Sylvia Browne katika kitabu chake alichokiita End of Days cha mwaka 2008. Kuna maneno aliandika: kati ya mwaka 2020 ugonjwa kama pneumonia au homa ya mapafu utasambaa kuzunguka dunia, utakaoshambulia mapafu na kuzuia matibabu yote yanayowezekana. Ugonjwa huu utapotea ghafla kama ulivyotokea, pia kutokea tena miaka 10 baadaye na pia kupotea jumla. Sylvia Browne alifariki mwaka 2013, lakini ameacha maneno ambayo yamezungumzia hali halisi tuliyonayo kwa sasa. Je, pneumonia si inaathiri mapafu kama Sylvia alivyosema? Je, huu si mwaka 2020 na ndo ugonjwa umesambaa dunia nzima? Sylvia Browne alisifika kwa madai kuwa aliweza kuongea na mizimu, pia aliweza kutabiri barabara. Mbona vitabu vyote viwili viliongelea kisa sawa? Huku kimoja kikiandikwa mwaka 2008 na kingine kikifanyiwa marekebisho mwaka huo huo 2008. Sina zaidi, nami langu jina ni Joseph Squartzy. Subscribe, press subscribe button then ruhusu notifications and then twende pamoja.